Ikiwa leo tarehe 27 Julai mwaka 2021, zikiwa zimesalia siku tatu za kukamilisha kuwasikiliza mashahidi katika kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ikiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula ambao wanashtakiwa kwa kosa namba 105/2021, kosa la jinai unyang'anyi wa kutumia silaha jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake hao wawili. Sasa shahidi namba 5 amepanda katika mahakama hii anayefahamika kwa jina la Selemani Msuya, ambaye yeye ni muuzaji wa duka au mmiliki wa duka la jirani ya duka ambalo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 imeelezwa mahakamani kwamba kuna uhalifu ulifanyika duka la Shahid Saad Ajrani lilopo maeneo ya Bondeni jijini Arusha. Sasa shahidi huyo katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha mbele ya hakimu Omoro ameeleza mahakama kwamba tarehe 9 mwezi wa pili alifungua duka majira ya saa 2 asubuhi akaendelea na utaratibu wa biashara. Mida ya saa 11 jioni akiwa nje ya duka lake aliona magari matatu yenye namba za STJ, DFP na nyingine namba binafsi ya kawaida aina ya Land Cruiser. Shahidi huyo ameongeza kuwa baada ya gari hizo kufika maeneo ya dukani zilipaki, akashuka mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wasaidizi wake waliteremka na kupita maeneo ya dukani kwake wakamsalimia na alimkaribisha ofisini ambapo kwenye duka lake ampatie huduma ya kumuuzia magodoro, akamwambia kwamba hahitaji huduma hiyo kwa siku hiyo. Shahidi Selemani alidai kuwa baada ya hapo alimwambia anaenda duka la jirani kwa Shahid Store, akaingia na wasaidizi wake 12 majira ya saa 11 za jioni. Baada ya kuingia, milango ya duka ilifungwa na hakujua kilichoendelea ndani kwa sababu hakufanikiwa kuingia. Selemani alisema pia kuwa ilipofika muda wa saa 12:30 akawa amefunga na akatoka, akawa ameenda kwenye gari yake nje, na nje alikuta kuna wasaidizi watatu wa Sabaya walikuwa wamesimama nje, na aliwajua kuwa ni wasaidizi wa Sabaya kwa sababu waliongozana naye Sabaya wakati anafika hapo. Shahidi alisema kuwa katika hao vijana watatu, wawili walikuwa wameshika bastola na mwingine alikuwa ameshika radio call, na yeye alikaa kwenye gari mpaka muda wa saa 2 kasoro. Alimpigia Mohamed Saad ambaye ni mmiliki wa duka hilo ili kujua kuna nini dukani kwake, lakini simu zake zote hazikupatikana. Baada ya kumkosa aliondoka kwenda nyumbani kwake kufanya shughuli nyingine. Ukawa ndo mwisho wa ushahidi wa shahidi huyu namba 5 kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Kurumba Raskole Babas, tunajiandaa kwa ajili ya kumsikiliza shahidi wa sita katika kesi hii inayomkabili Lengai Ole Sabaya, na huenda akawa ni Bakari Msangi.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.